Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe, una share ndio kwanza kupata our next episode. Of course ndio channel ambayo nakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Na tunaona abductions ambazo zimeendelea for hii mwezi ya Disemba. Basi tunaona Inspector General wa polisi ambaye anaitwa Kanja alijitokeza akasema ya kuwa yeye abduction hizo basi hauzihusiani na kitengo cha polisi, wala hakuna ambaye mtu yoyote ambaye amekuwa abducted yuko kwa police station. So wao wamejitoa akasema hakuna askari yoyote ambaye ameabduct mtu yeyote. Na huyu hapa Babu Owino ambaye amejitokeza akasema ya kuwa basi kama ni hivyo polisi imejitenga na kuhusika na abductions zenye zimefanyika hii Disemba, basi yeye itabidi wananchi wachukue sheria mikononi na wawe itabidi kama unaona mtu ama una suspect mtu yeye ni mtu ambaye amekuja kuabduct mtu, basi itabidi mdeal na yeye kama wananchi. Yes, hii hapa video yake nimekuwekea, make sure una watch na usisahau kusubscribe.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to talk about the recent abductions. Abductions which are leaving families in pain, in agony. It is so sad for someone to get out of nowhere to abduct a child of a fellow Kenyan. These abductions have already been condemned by different leaders, and the Inspector General of Police has come out clearly saying that the police officers are not the ones who are abducting Kenyans. I want to tell you Kenyans that it is a high time to stop these abductions, and you know what to do. Do not request the president not to abduct people. You have the solution. Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do. Anything humanly possible, anything around you, any material around you should be used to protect a fellow Kenyan. We will not allow abductions as Kenyans. If you stopped President Ruto from signing the finance bill into an act, then you can stop a few group of people, 2 or 3, from abducting fellow Kenyans. Let us deal with these people decisively. Kenyans, let us ensure that no Kenyan suffers anymore. Thank you and God bless you.